Alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amri niliyopewa nimepewa na kaka yangu mlezi wetu Imamu mkuu wa Mtoro Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan. Kama nimepewa amri, inabidi amri hii niitekeleze. Mashekhe mliohudhuria, maustadhi na walimu, kina mama, kina dada, wote kwa pamoja tumekuja katika hili jambo lililokuwa tukufu na jambo kubwa, jambo ambalo kwamba la kufurahi na jambo ambalo kwamba la kumwombea dua ndugu yetu, kaka yetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Idi Chaulelo. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu aijalie ndoa hiyo ya baraka. Mungu ajalie kati yao mapenzi kama aya zilivyosomwa, mapenzi ya dhati na hurma na upendo, na Mungu ajalie wapatikane watoto kizazi ambacho kwamba washike nafasi za wazee wao hawa kina Sheikh Idi na wale ambao kwamba waliotangulia. Nizungumze kwa uchache tu. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha anasema makatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda Zainab binti Jahsh wa shariba asala fatawata'na ana wa Hafsata in atainahu faltaqul kullu wahidin minna ya Rasulullah akalta almaghafira inna wajadna riha almaghafira. Hadithi imekuja hivyo, ukiangalia kwenye Ibn Kathiri utaikuta vile vile. Maana ya hadithi nini? Lengo langu tuishi vizuri na wake zetu, tuishi vizuri na dada zetu, tuishi na vizuri na hawa tuliopewa kwetu sisi kuwa ni dhima. Waashiruhunna bil ma'ruf. Maneno mawili Mungu ametuhusia kwenye Qur'ani, tuishi nao vizuri wake zetu. Hakuna katika Qur'ani ambayo kwamba aya inasema waashiruhum bil ma'ruf, yani wanahusiwa wanawake waishi na sisi vizuri. Hakuna, isipokuwa sisi ndio tunahusiwa tuishi vizuri na wanawake. Kwa nini Mungu atuhusie sisi tuishi na wanawake vizuri na wala wao hajawahusia waishi na sisi vizuri? Kwa sababu wao ndio wakulelewa, kwa sababu wao ndio wakuangaliwa, kwa sababu wao ndio wakuonewa hurma, kwa sababu wao ndio wanandoa wana dosari dosari. Waashiruhunna bil ma'ruf. Uthibitisho wa hilo ni kwa Mtume Muhammad, yeye kama mtume, kama kiumbe bora, lakini angalia yaliyomkuta. Mama Aisha anasema mbinu tuliipanga mimi na Hafsa. Aisha ni mke ambaye anayependwa na mtume kuliko mke yoyote baada ya Khadija radhiallahu anhunna. Ama Hafsa tunamjua ni mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Aisha ni mtoto wa Abubakar, wote ni vichwa bila shaka. Katika wale masahaba wakubwa wa kike unataja Aisha, unataja Hafsa na wengine. Lakini mama Aisha anasema mtume siku moja alikuwa ameenda kwa Zainab binti Jahsh, mke wake mwingine. Alikuwa na desturi ya kupenda mida ya jioni ikifika asri anawatembelea wake zake. Mtume ndio ilikuwa hivyo. Kwa wale waliokuwa na mataa wanajua mambo hayo. Anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu, alafu mwenye zamu yake ndio anaenda huko huko. Mtume alikuwa na desturi hii. Sasa siku moja akaenda kwa Zainab. Zainab akampa asali akanywa mtume. Alipokunywa, kumbe Aisha na Hafsa washapanga mfumo, mbinu. Akija mtume tumsingizie, tumdanganye, tumzushie, tumwambie hivi, mtume, mbona kinywa chako kinanuka? Mdomo wako unanuka. Kuna riwaya inasema walimwambia umekula vitunguu. Mtume alikuwa hapendi harufu mbaya chafu chafu. Wakamwambia umekula vitunguu. Kuna riwaya nyingine inasema walimwambia amekula yale majani ya mtende mtende, machungu machungu ya kikando kando yale, afu kila mdomo unaona unanuka nuka hivi. Wakamsingizia mtume. Mbinu wamezipanga makusudi. Mtume alipofika wakamwambia, ya Rasulullah, tunasikia harufu mbaya kwenye mdomo wako, umekula vitunguu. Kumbe wanajua ametoka kwa nani? Kwa Zainab, amekunywa asali. Wanamfanyia makusudi. Mtume akamwambia, inni sharibtu asalan Zainab, nikanywa tena asali. Riwaya nyingine inasema akaharamisha, na ndio sababu ya kuteremka aya ya ayuha nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik. Kwa nini unaiharamisha asali na Mungu ameihalalisha? Wewe unasema hautokunywa tena, kama vile ni haramu na Mungu ameihalalisha. Kumbe walikuwa wamepanga mbinu. Lengo langu ni nini? Lengo langu ni kipengele hiki hapa, makubaliano ya Aisha na Hafsa. Ukisema Aisha ni Hafsa, kama tulivyosema, ni daraja ya peponi, safu ya wanawake ya maswahaba baada ya mitume, Mtume Muhammad kichwa, wanaofuata mitume wengine, ni safu ya wanawake ya kwanza kina mama Aisha. Lakini angalia mbinu waliofanya, mchezo waliofanya. Tuko pale pale, waashiruhunna bil ma'ruf. Maana yake hiyo itakavyokuwa, hawa ni wanawake wakubwa wake wa Mtume Muhammad, lakini angalia vitu walivyofanya kumfanyia Mtume, mbinu na maneno ya udanganyifu, udanganyifu, udanganyifu. Na ndio maana Mungu akatutaka tuishi na wake zetu kwa wema, tuishi na wake zetu kwa uzuri, tuishi na wake zetu kwa ustahimilivu. Kuna neno la kumrekebisha, unamrekebisha. Usifikiri utamuoa mwanamke wewe kanyoka hivi tu, hakuna kitu kama hiko. Hawa si wanawake na si wake wakubwa wa Mtume hawa, na si wanaokubalika, lakini mbona unafanya vitu hivi? Na matukio mengi yametokea kwa mama Aisha yakionyesha ule kwenda kando kwa wake au wanawake radhiallahu ta'ala anhum, na Mwenyezi Mungu awaridhie wote mama zetu. Lengo ni kwamba tukae na wake zetu kwa vizuri, uishi na mkeo vizuri. Wewe ukiona mwanamke ana sifa mbaya huipendi, usipendelee sana kwenda kusema sema kwenye vigenge, usipendelee. Na ukiona mwanamke ana sifa au ana jambo baya ambalo kwamba wewe linakuhuzunisha, muombe Mungu. Wewe hilo kama ulitaka, kuna mwingine yuko tayari amuoe na yuko radhi akae naye na hilo hilo usilolipenda wewe. Sasa wewe unapotoka unakaa kwenye vigenge, mke wangu mimi yuko hivi, mke wangu mimi yuko hivi, mke wangu mimi yuko hivi, mke wangu mimi yuko hivi. Kuna wenzako wako pale pale wanamtamani huyo huyo mkeo. Ndio maana ya hadithi la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha al-akhara. Hachoki muumini mwanamume ukiona umemchoka. Mtume anasema ukiona umemchoka tabia fulani, tabia kadha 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 kadha, kuna mwingine ambaye kwamba yuko pembeni yuko tayari avumilie na astahimili kwa sababu hiyo tabia. Na ndio maana Mtume akakataza, hata kama mfano mwanamke ameenda kwenye shughuli, mfano alipoenda kule akakutana na mwanamke mwenzake, mwanamke kwa mwanamke, sio mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, pengine mwanamke akagusa ngozi labda mwanamke mwenzake, au labda akamuona anapendeza hivi, ana mazuri fulani, wao wanajua zaidi, wanajuana wao. Mtume kakataza asije akatoka akaenda kumwambia mumewe. Kakataza Mtume. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana yale anayekuja kukwambia wewe, nimemuona mwanamke fulani tumekutana bana, yuko hivi, laini yuko hivi, yupo kadha, yupo kadha. Wewe sasa inawezekana ukavutiwa na yale mazuri, mahasiniha, mazuri ya yule mwanamke, alafu ukaenda pembeni ukafanya la kufanya, ukataka wewe umpate. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote ni kuonesha tuishi na wake zetu vizuri. Mtume kakataza vile vile, hata kama una jambo lako kwa mkeo mmefanya nyi wenyewe kwa wenyewe mmelitenda, Mtume akasema akasemaje Mtume kwenye hadithi? Akasema sallallahu alaihi wasallam, mtu mfano kastarehe na mkeo, kastarehe na mkeo, baada ya kustarehe na mkeo halafu akatoka anaenda kwa watu, bana, mimi mke wangu bana yuko hivi bana, mke wangu ana riski fulani. Au mwanamke anaenda kusema mimi mume wangu yuko kadha kadha. Mtume akasema haitakiwi. Waqad asbaha Allah yusiru thumma yusbihu yakshifu satara Allah. Yani Mungu wewe hili jambo umelificha, ufanye wewe na mkeo la siku, alafu wewe unaamka unaenda hili jambo unalitangaza. Kakataza kuonesha kwamba inatakiwa watu sisi, haswa sisi wanaume, ndio inatakiwa sisi tuishi na wake zetu kwa vizuri. Inatakiwa tuwapende, tuwaonee huruma. Kuna sehemu kateleza, muone huruma. Sio wewe sehemu ya kurekebisha, wewe unanuna, hulali siku mbili siku tatu, umetoka umeenda nje. Haitakiwi hiyo. Na kwa wanawake nizungumze jambo moja tu nikae chini, moja tu inanitosha. Wao kwetu sisi, idha daa rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadbana 'alayha la'anatha almalaikatu hatta tusbih. Hadithi moja inatosha kwa wanawake, dada zetu, mama zetu, inawatosha.